Block 89.
Nakoba.
G, wakati you're doing this song, ulikuwa una vibe ya namna gani studio ku come up with that chorus?
Which one?
On the song, this new song that you guys have. Ile part yako ambayo unaingia mwanangu, like, ow!
Ile saa.
Tulikuwa tumekula vitu gani? Tulikuwa tumelala wapi?
By the way, siku hiyo sijui tulikuwa tumeenda, nafikiri mimi nilikuwa mimi Lord na Joe. Tulikuwa studio na tulikuwa tumetoka kufanya kazi nyingine. Normally sisi ambavyo tunavyofanya kazi huwa tunaweza tukaenda studio, tukawa tumeenda kurekodi wimbo mwingine.
Yeah.
Lakini vibe ambayo inaweza tukaipata after kufika studio inaweza ikafanya ule wimbo ambao tumeufanya ndio tukautoa.
Okay.
Kwa hivyo nafikiri tulikuwa tumefanya kazi, tukawa tunataka kutoka, s2kizzy akapiga ile beat. Basi tukaanza mizuka tu, mizuka mizuka, and then
And some Mama Daddy akaingilia hapo hapo.
yeah, unajua vibe kama ambazo sisi tunazofanya zinatokeaga muda wowote. Tunaweza tukatoka tukawa kwenye ngazi tu hapo ikatokea vibe tukasema tunaenda studio.
Okay.
Madaraka ya Kulevya tulirekodi, I think kabla hatujafika studio tulirekodi kwenye gari. Tunatoka tunapita njia ya hapa, tunatokea hivi Coca-Cola, tukaingia Wanene.
Yeah.
Ah, not Madaraka ya Kulevya, Dude.
Madawa kulevya hiyo.
Madaraka ya Kulevya.
Dude tulikuwa tuko wanene tutafanya kikao cha kushuti video ya Madaraka Kulevya.
Yeah. Yes.
Tukasikia biti linapigwa kwenye basement. Je, ambie bana unasikia hiyo sound? Nikamwambia hiyo sound naisikia. Kwa hiyo mimi na G tukashuka, Joh Makini akaa yuko juu. Mimi nikaleta tamaa nikamwambia G ili beat uliwahi. Unajua akija atang'ang'ania. Kwa hiyo Joe anakuja tushapiga chorus ya Dude.
Nalizamsha dude.
Kwa hiyo tukamaliza. Gere pia ilikuwa hivyo hivyo. Gere kwa tumerekodi wimbo wa Stakazi na I See Me.
Yeah. Yeah.
Tumeshachoka kama saa 5 nakumbuka. Na Arile akapiga lile Dude. Na trap ndo zinaingia kipindi hicho.
Yeah.
Tukasema hii miziki ya watoto, na Arile akasema basi let's have fun. Kwa hiyo tukaupiga siku ile tukaua Gere. Lakini kaja kawa a major
Okay.
Yaani unajua kile kipindi ambacho tulikuwa tunasema ah, ama trap yanazingua,
hit.
Yeah.
lakini kumbe watu walikuwa wameongeza saundi mpya na sasa hivi inafanya vizuri. Tulikuwa tunaona kama tunarekodi tu ngoma fulani hivi ambayo tutakuwa tuna jam jam nayo, lakini ikaja kuwa hit song.
Yeah.
Hivi ni kwa nini inakuwa ni ngumu sana yani? Umeona watu mmeniangalia serious.
Wewe umekuja serious sana, unakaza macho mkubwa.
Unakusikiliza. Hapo nikiwacheki wauni wote wameniangalia kaona. Hivi unajua ni ngumu sana ukiwa mtaani. Mimi hata mimi nakutana na maswali mengi sana. Hivi yule Gnako waga anavuta nini? Yule Gnako anakunywa nini?
Si anavuta hewa, unashindaje kuambia?
Umesikia?
Mbona jibu rahisi?
Umesikia? Yaani hilo swali waga ni ngumu sana mtu kuamini kwamba Gnako hatumii kilevi chochote yani.
Hatumii chochote huyu jamaa hapa.
Yeah, man.
Yeah, wewe kwako inakuwaje hiyo yani?
It's easy kwa sababu
Unapokutana na mtu anakupa yeye mbishi yani hapana bwana, sio kwa mizuka hii labda au
yeah, watu wengi sana wameshaniambia hivyo, lakini mimi mizuka yangu ni OG, yani mizuka original, na napenda iwe hivyo kwa sababu mara nyingi imekuwa imeonekana kama ukiwa unatumia vitu vya aina fulani ndio unaweza kufanya kazi labda, ama unaweza ukafanya vitu vingine, lakini sio kweli. Mimi bado naendelea kudhihirishia kwamba watu unaweza nikawa sober au unaweza kawa sober na ukawa active kama kawaida.
Kwa hiyo kuanzia leo wabadilishe, kwa sababu sisi shuleni tunafundishwa kwamba ukisema njiwa ni weupe, si kuja kumwona njiwa ni mweusi, ile theory yako ishakufa.
Sawa. Kunguru. Kwa hiyo Niki.
Kwa hiyo wale watu wote wanaamini kwamba ili uwe na mizuka lazima uwe umetumia kitu fulani.
Sio kweli.
Aha.
Wameshakutana na jina lako na mizuka, hatumii kitu. Hiyo hayo mawazo watabidi sasa wayatupe kwenye vumbi.
Yaani ukinikuta studio nakuwaga chizi. Yaani nikiwa studio nakuwa chizi, nikiwa kwenye stage nakuwa kabisa chizi.
Milembe kabisa unajihisi yupo.
Najikuta niko mirembe kabisa.
Kwa hiyo sasa Niki, juzi niliona pia kuna uliposti, it was a video au picha ya Gnako. I think labda ilikuwa ni kipande cha chorus.
Cha vesi yake kwenye Showtime.
Yeah, ukasema da, yani it was like kama ulikuwa uko proud na mshikaji.
Kwamba ameua kwa sababu kwenye chorus kaua. Halafu akatusubiri sisi tukapiga vesi zetu, akaja kupiga vesi la tatu pale, nikamwambia baba unapiga vesi unaweka shehena hapo.
Kaua. Gonga meza kwa Gnako kidogo basi jamaa.
Shena.
No time.
Verse imepigwa chorus, imepigwa verse, verse ilivyoisha jamaa akasema da, hii verse yako acha tuitupe mwisho huko, haiwezi kukaa mwanzo
Bwana.
Ilirekodi ya mwisho.
mwanzo.
Airekodi wa mwisho tushachoka.
Wa mwisho wote.
Kwa hiyo ni mko wazi kwamba mnakubaliana kwamba yani hichi ni kifaa chenu, yani mashine yenu yani.
Yeah, sisi wote mashine na sisi unajua tunapeana vitu.
Okay.
Yaani kuna vitu unaweza
Okay.
Yeah.
ukaviona vya Gnako lakini kumbe vingine ilikuwa ni vya Lodi. Sasa nikamwambia Lodi hiyo wewe huwezi kufanya.
Yeah.
Haikufiti, mpe G.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yaani sisi namna ambavyo tunafanya kazi ni kwamba wewe unaweza kuwa umevaa shati unaona kama yani hili limekupendeza, lakini kumbe si unaona halijakupendeza.
Usilete mimi. Imenitosha.
Ulivue mpe mtu mwingine.
Sasa na ile imani ambayo mara ya kwanza sijajua kama Wapolo wakati mnaifanya na Ami, Wapolo.
Wapolo, sio Wapolo. Wapolo tena kilugha hii.
Basi ni hapo Gairo.
Sema mada leo si lugha ya nyumbani.
Hebu tuacheni basi kidogo.
Wapolo.
Okay, Wapolo.
Mwacheni mtu mara aongee tu, hana shida.
Wapolo. Sawa, tuongelee Wapolo.
Kwanza tuongelee Wapolo. Sasa katika hii Wapolo.
Ndio.
Wapolo.
Wapolo.
Katika Wapolo ile, kwa sababu Ami mlikuwa amkuwa mmewahi kufanya naye kazi before.
Hii tulikuwa tunafanya kazi, kushafanya naye.
No, tulikuwa tumeshafanya kazi lakini
Lakini ile Wapolo ndo ngoma ambayo ilitoka mapema, si ndio? Nilikuwa nataka kufahamu kwamba ile imani yenu, kwa sababu before mlikuwa mpo pale mnagonga na kina s2kizzy na kina nani na kina nani, na yeye Ami alikuwa ni chali tu, mnamuona tu kwamba ni producer huyu. Na I think hata kuna time wewe unafanyaga nini? Ushamuuliza nikiwa pile
Yeah. Akaambia bana bro nimemaliza chuo, sijui mimi ni producer, akaambia gonga biti.
yeah.
Gonga biti.
Akamwambia gonga beat. Sasa nataka kujua ile imani yote mkasema kwamba kwa sababu naamini ni ngumu Joh Makini kumwambia huyu dogo anagonga beat twende tukaingize vocal.
Trust. Niki mwenyewe kukuamini ni shughuli.
Yeah. Ila bana trust kiukweli inakuja kwa kazi. Kwa sababu mimi Ami nilikuwa niko naye pale hatujarekodi. Kwa sababu mimi ndio nilikuwa niko naye studio.
Yeah.
Akaniambia bana bro, kuna kitu nataka nimepiga nataka kusikia. Kwa hiyo ndo akanipigia biti la Wapolo lile.
Ukaona ehe.
Nikamwambia mwanangu, yani hiyo ni wazimu.
Ukasema ni wewe huyu.
Nikapiga mavesi kule, nikaichimbia.
Ukasema ila kwangu.
Siku moja nikawa niko studio, si Gnako akaja. Nikamwambia mgonga kile kitu. Ah, ndo shughuli ilikuharibikia hapo.
Pale pale.
Kwa hiyo akapiga chorus na verse. Hao walikuwa zao Arusha huko.
Huyu alikuja siku huyu alikuja siku naingiza verse.
Huyu alikuwepo wakati tunaingiza nani? Yeah. Eti akaona kama eti anachukulia
Okay.
Akasema da.
kawaida eti.
Bana,
Lodi.
alikuwa na chat anasema machizi naona kama mnapiga ngoma nyeusi sana, yani ngoma fulani ngumu bana.
Hakutegemea.
Ngoja niwaachie mpige pige, maana mimi sasa hivi nimerudi kwenye ubishororo kidogo.
Baadaye akanipigia simu eti officer, officer, hiyo ngoma isitoke mpaka nipige verse hapo.
Ugumu nimeuacha.
Kaja na ndugu yake.
Ofsa vipi ofsa?
Kaja na ndugu yake, kaja na ndugu yake.
Sound nimeingia studio nimesikia, nimesikiliza, unajua ile sample ya Polo.
Ukaona noma.
Unajua weusi tunagawana urafiki.
Yaani imekuwa kwa sababu Machizo anamalizia chorus pale, tukae chorus, oh piga verse, oh piga, nikamwambia
Kwenye mic.
Huyu
tulia, unajua.
unajua katika weusi mimi na Jino marafiki sana kuliko na huyu na Joe ni marafiki sana. Kwa hiyo wanakaga wanatusengenya, wanasema
Alafu pia hata nikiwa pili.
kwa sababu huyu alipoenda kumpelekea ndugu yake ile demo akasema akamwambia ah, hii ni balaa hii, akatupigia simu wako Arusha huko tiki.
Tulikuwa tunaenda Arusha, huyu anataka kulitoa
Sisi
Yeye alikuwa
huyu, tukamwambia tunapita
tushapiga verse mbili,
ashapiga.
hivi.
tuko kwenye gari na huyu bwana, kwenye gari tuko watu wengi, kwenye gari fulani kubwa. Sasa mimi natafuta tafuta nyimbo za kupiga safari ndefu, huyu yuko da.
Mimi nilikuwa niko da.
Na play mara nika play Wapolo.
Wapolo.
Watu nini hiyo? Huyu jamaa sasa kichwa kikaanza kama kumblink.
Eti kanipigia simu eti oye officer, sasa nilikuwa niko da nataka nilipumue nitoe.
Ngoma ilipopigwa tu hivi. Watu pandisha sasa hivi. Jamaa ananiambia pandisha hii ngoma sasa hivi, hii ni hit song.
Aya.
Basi sija na mimi nilikuwa sina.
Block 89.